Sasa tulisema kuwa tutamfunika yule maiti ili tustiri ile aura yake, tamstiri ile aura yake, atasafishwa, alafu atatawadhishwa udhu wa sala. Alafu hapa tukasahau pale utakapomfanyia madmadha, kumfanya asukutue, au istinshaq, kufikisha maji kwenye pua, hautachukua maji ukamimina, lakini utatotesha mikono yako alafu mfute, alafu udhu uliobaki kama udhu wa kawaida wa sala. Kisha utaanza kumuosha kwa upande wa kulia, alafu kushoto, alafu mwili mzima mara moja ikiwa hakuna maji, au mara tatu ambao ndo afdal, na ikiwa bado kuna uchafu mara 5, 7, 9, yani kwa witri. Na yule muosho wa mwisho utajalia manukato katika yale maji au kafur. Sasa tumemaliza kumuosha maiti wetu, tunataka tumfanyie takfin, tumvalishe sanda. Sanda tatu nyeupe zitahitajika kama ilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zitachukuliwa sanda tatu akiwa ni mwanamume, na baadhi ya ulama wakasema mwanamke zitachukuliwa sanda au pisi tano, na kuna ulama wakasema mwanamume na mwanamke sanda ni tatu. Ala kulli hal, sanda tatu zitachukuliwa, iwekwe moja baada ya nyingine. Atachukuliwa huyu mayit awekwe katikati ya ile sanda, alafu upande wa kushoto wa ile sanda au wa ile maiti itachukuliwa iletwe upande wa kulia, alafu upande wa kulia italetwa upande wa kushoto. Sanda ya kwanza. Sanda ya pili tena itachukuliwa upande wa kushoto ile maiti iletwe upande wa kulia, alafu itachukuliwa upande wa kulia iletwe upande wa kushoto. Na ya tatu hivyo hivyo. Ikiwa sanda ni tatu na moja ni mpya zaidi au ni nzuri zaidi, itajaliwa kwa mwisho ndio kuonekana, yani ya juu kabisa. Alafu zitachukuliwa kamba, afungwe mfungo wa peremende juu kwa kichwa na chini kwa miguu na katikati. Ukumbuke kuwa sanda hizi tumeshazifikiza mwanzo, na ikiwa hakuna sanda isipokuwa moja tu itatosha, na ikiwa ni fupi basi tutafunika kichwa chake na miguu yake tutakuja kuzistiri na manyasi, kwa kisa cha Mus'ab bin Umair alipokuwa shahidi ndani ya Ghazwat Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wale masahaba, kwa sababu walikuwa wakichukua ile shuka wakimfunika miguu kichwa kinaonekana, wakimfunika kichwa miguu inaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, funikeni kichwa chake, alafu mchukue manyasi mustiri nao miguu yake. Ikiwa ni mwanamke, tukiangalia katika Fiqhul Muyassar fi Dawi Alkitabi wa Sunna, tukiangalia katika Umdatu Saliki wa Iddatu Nasiki, tukiangalia katika Matn Abi Shujaa, tukiangalia katika Al-Iqna na vitabu vingine, yasema kwa mwanamke atakuwa na pisi tano: sanda, shuka mbili, izar, qamis na khimar. Izar ni kanga, atafunikwa yule mwanamke kutoka chini mpaka kwenye kiuno. Qamis atafunikwa kutoka juu kuja chini. Khimar ambao ni jalbab atavishwa kutoka kichwa kuja chini. Alafu zile lifafatain zilizobaki mbili, shuka mbili, itachukuliwa moja kwa upande wa kushoto kuletwa kulia, kulia kushoto, kushoto kulia, kulia kushoto, alafu atafungwa kama vile tulivyomfunga yule mwanamume. Na wale ulama waliosema kuwa mwanamume na mwanamke wote ni sanda tatu, basi ni vile tulivyoeleza mara ya kwanza. Atachukuliwa huyu maiti, yani mimi na wewe, tutabebwa Tuingize ndani ya janaza, tupelekwe sehemu tutakaosaliwa, tuweke mbele, akiwa ni imama ama ni mtu aswali munfarid peke yake. Mwanamume atasimama kwanza kichwa cha yule maiti, na akiwa yule anayeswaliwa ni mwanamke basi fil waqt, katikati. Alafu nia itawekwa ya kwa sala inayoswaliwa ni salatul janaza. Sala yenyewe kwa yule mwenye uwezo wa kusimama ataswali kwa kusimama, kwa mwenye hana uwezo udhuru ni ile ile ya swala ya kawaida. Zitapigwa takbira nne. Baada ya takbira ya kwanza itasomwa suratul Fatiha. Baada ya takbira ya pili atasaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ile sala tunayoisali baada ya tashahud kwenye jalsatul akhir ndani ya sala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alafu takbira ya tatu itapigwa. Baada ya takbira ya tatu tutamwombea dua yule mayit. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Tumwombea dua yule maiti. Akiwa yule maiti ni mtoto mdogo, tasema Allahumma ij'alhu Allahumma ij'alhu faratan liwalidayhi. Na kuna dua nyingine imenitoka pia. Allahumma ij'alhu salafan liwalidayhi wa farita wa ajra. Tumwombea yule mtoto mdogo, nao tutaombea wale wazazi wake yule mtoto mdogo. Kisha atabebwa yule maiti tena, mimi na wewe tubebe katika mabega ya watu, kama sehemu ni mbali, katika kipando mpaka tufike makaburini. Njiani wakati twaenda, hairuhusiwi kutoa sauti aina yoyote, yani kuwa tunasoma dua, sijui adhkar, zote hizi hazijasihi na kuthubutu kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuache hii. Leo watu wanatuambia usifanye hivi, yani kama tulivyofundishwa na ulama na tulivyoona katika hadithi za Nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuna dua, hakuna adhkar. Maana shadid, kwa masikitiko makali, Muislamu hataomba hizi dua wala adhkar kwa sababu ndivyo inavyofaa kuwa, lakini apiga stori kuhusu mpira, kuhusu biashara. Asukut inayohitajika hapa ni uweze kutafakari wewe mwanadamu, inakuja siku wewe ndio utakuwa katika mabega ya watu wapeleka makaburini kuzikwa, kuliko kuanza stori kuhusu mpira, kuhusu biashara. Tafakari hali yako itakuwa vipi ikiwa wewe ndio uko katika sehemu ya yule maiti. Atapelekwa, tutafika mpaka makaburini, ashukishwa yule mayit na wakaribu wake, atalazwa kwa ubavu wake wa kulia ndani ya yule mwanadani, kisha zitafunguliwa zile kamba, ile sande ya cheluzi, sura ifunguliwe, itachukuliwa udongo iwekwe kwenye mgongo wake ili kuhakikisha asije akaanguka, ameshikiliwa vizuri. Alafu yaletwa mbao yawekwa juu ya huyu mayit. Kama pana sehemu zimebaki, kuna nafasi nafasi, zitawekwa nyasi. Alafu hao wale vipenzi vyako wale Wale waliokuwa wanadhani wanakupenda wale, na wanakupenda kweli, leo wakikutupia mchanga waambiwa, ah, mbona umtupia mwenzako mchanga, humpendi. Siku hiyo akiambiwa njoo shika na wewe shepe tupa mchanga, akikataa ndugu yako huyu, basi angalau mtupie mara mwisho, kama una chochote toa kwa mume wako. Yani kumbe kutupiwa mchanga ndo mapenzi. Wanakurushia mchanga mpaka ifike shibr, isirudiwe sana, kidogo tu. Dalili inayotumika ni kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahibaihi Abu Bakar wa Umar, kaburi zao zile hazijainuliwa, ili tu iwe dalili kuonyesha kwa hapa pana kaburi. Wameshakufunika na ndo hao wanaondoka, umebaki peke yako pale ndani ya kaburi. Dhahabu watarakuk wa fi turabi wada'uk walau baqau ma'aka ma nafaruk, wameondoka wamekuacha peke yako ndani ya mchanga, washakuingiza. Na hata wangeamua mimi siondoki, nabaki naye huyu, wasingekunufaisha na chochote. Chenye kitakacho kunufaisha pale ni amali zako zenye unazozifanya saa hii wakati uko hai, na sio mtaanza baadaye. Uende ukafa muda wote. Muda wetu wa kutubia na kurudi kwa Allah ni saa hii. Tuweke nia min alana fasaidan, narudi kwa Allah. Vile tunavyojaza misikiti siku ya Ijumaa, tuone misikiti zikijaa katika swala zingine, na ndio tutakao kuja kunufaika. Zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tuzifanye sahihi, ndo hapo wakati tuko peke yetu ndani ya kaburi tutanufaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam atambia sasa, ashafukiwa huyu mja, asema istaghfiru li akhikum, muombeni istighfar huyu ndugu yenu, na muombee thabat kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aulizwa sahihi pale ndani ya kaburi, sasa aulizwa man rabbuk, ma dinuk, ma kitabuk, man hadha ar-rajul, huyu mtu aliyotuma kwenu ni nani? Aulizwa. Muombeeni ndugu yenu thabat na muombeni istighfar. Alafu watu hao waenda kupigania sasa urithi. Mimi na wewe ambao tumeng'ang'ana kuanzia tumekuwa na akili zetu mpaka tumeiaga dunia, twang'ang'ana tukawa matajiri, tumeiacha sasa, watu wanapigania na sisi tumebaki pale. Kuna mfano mmoja wapigwa. Kuna mtu alikuwa na wake wanne, akaambiwa muda wote wewe unakufa. Akaenda kwa mke wake wa kwanza, ameenda kwa mke mmoja, amwambia mimi nitakufa muda wote, uko tayari kwenda na mimi kaburini? Akamwambia huko nenda. Akaenda kwa mke wa pili, mke wa pili amwambia nenda peke yako. Mke wa tatu pia amwambia baki peke yako. Sasa huyu angalau wawili wanasema tutakufuata mpaka pale, lakini baki peke yako pale ndani. Sasa yule mke wake wa kwanza akaona niende kwa nini kwake yule yule pia akanikatalia, na ndo anakuja nambishia, mimi niko tayari kuja na wewe. Huu ni mfano tu. Mke wa kwanza ni amali zako, mke wa pili ni familia yako, mke wa tatu ni mali yako, nne rafiki zako. Watu hawa hawatakuja na wewe, lakini zile amali ambazo kwamba wazitenda ndio zitakufuata ndani ya kaburi. Sasa umejitayarisha vipi utakapokuwa pale ndani ya kaburi, ili uweze kunufaika, uweze kufaulu?
Fanya bidii katika amali zako. Sasa iliyobaki ni sisi tushazikwa, ni watu sasa wanaenda kwa familia zetu wakiwapatia taazia. Hairuhusiwi kutumia maneno ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza enda ukampatia nasaha mwanafamilia wa huyu aliofariki ambao tushamzika, uende umpatie nasaha awe na subra, aridhie kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utumie maneno mazuri, maneno yaliyothubutu kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, hakika ni yake Allah aliyochukua na yeye ndiye anayetoa, anayepeana. Tuwahusie sasa wale waliobaki katika familia zetu, mwambie kuweni na subra, ridhieni kwa kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni takdiri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumezoea tutakodisha maholi, maskini wanalia, wana majonzi, lakini itabidi watoe pesa na wapike chakula pia. La yajuz, bali imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia majirani wa hao waliofiliwa, akiwaambia wale wa karibu wa hawa waliofiliwa, pikeni chakula mwapelekee, kwa sababu wao wako na amri, wako na jambo linalowashughulisha sahihi. Pikeni nyinyi chakula mwapelekee. Sasa kule kuna watu wapiga mahesabu, da lini atakufa mtu na sisi tukapiga pilau kitambo. Ni sisi tutafaa tupike chakula tuwapelekee wale. Na iwapo mtu atatoka na machozi aliye kwa sababu ya kumkumbuka wa karibu wao, hii yaruhusiwa. Mtume asema hakika machozi, macho yanatoka na machozi, nyoyo zinahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, hatusemi chochote isipokuwa kile kitakachomridhisha Mola wetu. Mpaka kufikia hapa tumekamilisha silsila hii tulioianza takriban miezi miwili au mitatu nyuma ya ahkamu Aljanaiz. Ikiwa tumekosea faminni wa minash shaitan, na ikiwa tumepatia basi famin Allah. Na ikiwa kuna sehemu yoyote ambayo tumekosea na umeona kuwa kuna sehemu tumekosea, basi uwanja upo wazi, uweze ukatufuata muda wowote, utuambie kuwa sehemu fulani ulisema kadha wa kadha, sivyo, imetajwa hivi katika ahadith na kutubul fiqh. Tutarudi hapa ili tuweze kukosoa. Kama kuna mtu ameweza kutufahamu vibaya, tuweze kukosoa ule ufahamu. Iwapo mtu ataka kufanya muraja wa yote haya tuliyosema kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa, vitabu tulizotumia katika kutayarisha durusi hizi, Ahkamu Aljanaiz ya Imam Albani rahimahullah ta'ala, tumetumia summary ya Ahkamu Aljanaiz ambayo ni talkhis Ahkamu Aljanaiz, pia vile vile ni ya Al-Imam Albani rahimahullah ta'ala. Tumetumia kitabu cha Fiqhul Muyassar fi Dawi Alkitabi wa Sunna ambayo imeandikwa na mujtama ya mkusanyiko wa ulama. Tumetumia kitabu cha Al-Allama Al-Khatibi Ash-Sharbini Umdatu Salik wa Iddatu An-Nasik. Tumetumia kitabu cha Abi Shujaa, Matn Abi Shujaa na sharhi yake Al-Iqna' ambayo vile vile imeandikwa na Al-Allama Al-Khatibi Ash-Sharbini. Ikiwa mtu ataka kufanya muraja kurejelea yote tuliyosema, basi arejelee katika vitabu hivi na vitabu vingine vya sunna. Naktafi bihadha alqadar, wallahu a'la wa a'lam. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.